Mzozo mkubwa umetokea baada ya Steve Nyerere kuchaguliwa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki, na wasanii wengi wamelalamika, akiwepo DIAMOND Platnumz, naye ameingia kwenye headline baada ya kutoa kauli yake kuhusiana na Steve Nyerere kupewa kitengo hicho cha kuwa msemaji wa shirikisho la muziki. Kiukweli watu wamebeza sana, watu wamesema kwamba kwa nini awe msemaji wa shirikisho la muziki na muziki wenyewe haufanyi. Nataka nikwambie kile ambacho DIAMOND Platnumz ameweza kukisema baada tu ya Steve Nyerere kuteuliwa. Na mtu ambaye ameweza kuonekana kupewa maneno mazito sana ni Fid Q, kwa sababu yeye ndio anaonekana yuko karibu na ni muhusika wa kile ambacho kinaendelea. Sasa DIAMOND Platnumz ameandika hivi na kusema kwamba serikali ina nia njema sana ya kukuza sanaa, ila inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaowateua kusimamia nyanja mbalimbali katika tasnia zetu, maana watu hao wanachokifanya ni kulidhalilisha taifa na kufanya taifa letu lionekane halina weledi. DIAMOND Platnumz akaendelea kusema kwamba, akamtagi hapa Farid Kubanda Fid Q, mbele ya cameras unatabasamu, ila najua kabisa ukikaa peke yako unajuta na kujua kuwa umevunjia heshima kubwa, unajivunjia heshima kubwa ulioijenga kwa muda mrefu. Wewe ni icon, usikubali kupoteza legacy ulioijenga kwa maumivu na jasho, kisa mihemko pasi na kutumia fikra. Akaendelea kusema kwamba muziki ni kazi, muziki ni ajira, muziki ni mkombozi wa vijana wengi ambao leo hii wanasaidia familia zao, lakini pia huchangia pato la taifa. Muziki unachangia tamaduni, unatangaza tamaduni, kuleta heshima na sifa nchini. Kuichezea sanaa, kuichezea nchi ni kuichezea nchi kwenye ujira wa vijana wengi. Sanaa hii ilindwe, iheshimike, isaidiwe kuwa na watu makini ili kulikuza zaidi na kuwezesha kazi zetu kuuza kimataifa na kulinda soko kubwa la ndani ambalo wenzetu wa nje kila siku wanalitamani kuja hapa kuchukua pato letu. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapambana usiku na mchana kutetea maendeleo ambayo tuliyalilia kwa muda mrefu kwenye sanaa. Tuyatumie vizuri mambo hayo na sio kumsononesha. Amemaliza hivyo DIAMOND Platnumz. Wasanii wengi sana wamejitokeza kuzungumzia hili swala ambalo limekuwa kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Roma Mkatoliki naye amemuuliza swali moja tu Steve Nyerere ikiwa anafahamu kirefu cha EP. Hawa ni wasanii ambao wameendelea kulalamikia kile ambacho kinaonekana kwa sasa kwamba Faridi kumweka pale Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki. Unafahamu msemaji ni mtu ambaye anakuwa anachagiza. Ni kama vile ambavyo tunaona wasemaji wa mpira wakina Haji Manara ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, wamekuwa wakichagiza sana, na mpaka sasa hivi mpira umekuwa ni sehemu kubwa sana nchini Tanzania na watu wengi sana wanafuatilia mpira kutokana na jinsi ambavyo vita za maneno za wasemaji zimekuwa ni kubwa sana. Wasanii mbalimbali, kuna baadhi yao wameungana na Steve Nyerere na kusema anastahili, atajifunza taratibu, na kuna wengine wamegoma kama DIAMOND Platnumz, lakini bado hatujaona maoni ya Konde Boy HARMONIZE kutokea Mtwara, ambaye naye pia huenda anaweza akatia neno kwa sababu huwa apitwi na chochote kile. Nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS.